Kualika katika makala ya Nitetee Sauti ya Mnyonge. Mpenzi mtazamaji wetu, habari za wakati huu. Ni matumaini yangu u mzima na buheri wa afya. Tunakutana tena katika makala yetu hii, tuendelee kujuzana mambo na changamoto mbalimbali toka katika jamii ya Kitanzania. Leo nimepata ugeni katika ofisi zetu za Nitete Foundation. Hebu nikuunge na wageni wangu ujue nini haswa kimewafikisha leo kwenye ofisi za Nitete Foundation. Karibuni. Hujambo mama?
Jambo.
Karibuni.
Asante.
Karibu Sururu, manake wewe ni mpiganaji mpaka nakuitaga Sururu.
Asante, nashukuru shoga.
Yaani likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili. Lakini nashukuru leo umekuja na kidogo furaha furaha, leo hujaniletea huzuni nyingi.
Ni kweli.
Naona sura za warembo hapa zina furaha. Hebu tuambie majina yako na wewe ni nani?
Oh, nashukuru madamu. Mi naitwa Lucy Nyagusi Mnema. Cheo changu ni afisa elimu kata Nyasaka, lakini nilipopata hawa wageni nilikuwa na kaimu utendaji wa kata. Kwa hiyo nimewapata hawa wageni baada ya kunisimulia mambo yao nikaona yako juu ya uwezo wangu na mi nahitaji nipate jembe zaidi yangu. Mi ni sururu, kwa hiyo wewe utakuwa jembe.
Mirato. Karibu sana. Ehe, yupi sasa, mbona kama warembo tu hawa?
Mmoja yuko field anataka kujifunza zaidi ili atakapokuwa kazini akipata ishu kama hii na yeye aweze kujua anasaidiaje.
Ah, unaitwa nani?
Naitwa Rahma Ibrahim.
Ehe.
Nasoma chuo cha Mpanga. Sasa hivi niko field.
Sasa umekutana na hili huko field, ile ungelibeba, ungeenda nalo sio wapi? Kwani shida nini? Mbona huyu ana smile mzuri kabisa?
Huyu Bifatu amefika ofisini akanieleza matatizo yake, yamenigusa na kuniumiza. Nikaona siwezi kuyaingiza aidha kwenye baraza la kata, yatachukua muda mrefu, na kuyaamua mi peke yangu pia nikaona ni ngumu. Nilihitaji iwe ni fundisho na kwa wengine. Ndio maana nikaamua kukutafuta ili unisaidie tushare mawazo kwamba ni namna gani tutamsaidia. Ana muda mfupi tu, karibu takriban ni mwezi mmoja yuko kwenye ndoa, mi naweza kuita yuko kwenye honeymoon, lakini honeymoon yake imegeuka kuwa kipigo. Sasa nafikiri ajieleze yeye mwenyewe ili tupate.
Ehe, karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Ashura Hussein, natokea Kiloleli B.
Ashura, hebu niambie nini haswa kimekusibu?
Kwa kweli mimi yamenisibu mengi sana. Yaani kwa hizi siku chache kwenye ndoa yangu, yaani yamenisibu mengi tena makubwa.
Imekuwaje, uliolewa lini?
Niliolewa tarehe 14 mwezi wa 4.
Sasa inakuwaje yanakusibu Ashura wakati umeolewa na mwanaume ambaye tayari amekuchumbia, ametoa mahari, amekuoa, mwezi mmoja tu umeanza kumshindwa?
Kwa kweli yaani amenioa ndio, lakini sio kwa ridhaa ya moyo wangu mimi na nafsi yangu.
Ilikuwaje?
Ndio. Yaani sijamridhia mimi kuwa naye.
Hebu nihadithie, ilikuwaje, ulimpataje na labda ulilazimishwa? Hebu nihadithie.
Yaani hiyo siku nilikuwa nimekaa nyumbani na mdogo wangu. Nimekaa mara nikapigiwa simu na mama akaniambia kuna wageni wanakuja hapo nyumbani. Kwa hiyo weka vizuri nanili hapo ndani paweke vizuri, nikamwambia haya. Nikaambiwa niandae pale, nikafanya usafi vizuri, wakaja wageni wa baba wawili ambao yupo baba mmoja na huyo mkaka alionioa mimi. Na kuna mdada mama, yani rafiki yake mama yangu. Na huyo rafiki yake tena mama alioniambia pale dirishani nifanye usafi humo ndani. Wakaja wakanikuta kweli, wakaniomba maji hao wa baba, nikawapa vizuri tu kwa heshima. Nilipowapa maji, baadaye wakaanza kuongea, sasa mtu mwenyewe tumeshamuona, kwa hiyo ngoja tumpelekee taarifa mlengwa mwenyewe. Sasa mimi sikuelewa, yani sikuelewa, lakini nikawa najiongeza tu, huyu nahisi atakuwa amekuja kufanyaje, kuja kunichumbia mimi. Hiyo hatimaye ikapita hiyo siku, baba akaja, wakaanza kuniuliza, he, kwa hiyo umekubali kuolewa? Nikamwambia mimi kwa kweli kwa nafsi yangu mimi sijakubali kuolewa kwa sababu na mtu wangu tumeahidiana miaka 2, atafanyaje, atakuja na mwaka wa kwanza umeisha, anasubiri nifikishe miaka 18 ndio atakuja kunichumbia nyumbani. Haya, wakaniambia sasa utakuwaje unataka kutudhalilisha sisi hapa, unaona watu dada zako wengine wanafanyiwa shughuli hapo. Mwezi wa 11 mwaka juzi alikuwa amefunga ndoa dada yangu wa da. Haya, sasa sijui kwa kuona vile sijui na yeye mama akatamani Akatamani na mwanae na yeye atokee afunge ndoa, sijui yani kwa kweli sijajua nafsi yake ilikuwa inasemaje, unaona. Haya. Baba akaja, mimi nikamwambia kwa kweli mimi nikakaa na dadangu nikamwambia dadangu mimi kwa kweli sijalizia kuolewa na huyu mwanaume, mimi sijalizia kwa sababu na mchumba wangu na mnamjua kabisa, wanamjua pale nyumbani. Dadangu akaanza kwa mtu mwenyewe kwanza mama yako akiumwa anaweza akamsaidia nini? Mtu mwenyewe ana msaada gani kwa mama yako? Nikamwambia lakini ndio hivyo, lakini mimi
Huyo aliyekuja alikuja na ng'ombe, alikuja na duka, alikuja na friji, alikuja na nini hata ndo sasa ionekane kwamba ehe, tuendelee.
hapana kwa kweli. Hapana, hapana. Aya. Wana msaada gani na mama yako? Nikamwambia lakini mimi ndio hivyo sijalizia kuolewa. Hiyo siku baba akasemaje, akatoa alikuwa anatoka chumbani nakumbuka. Akasemaje, mwambieni hivi hiyo posa kwanza ijibuni. Mimi baba yake nimekubali kumuozesha binti yangu. Mimi baba yake. Baba alisema hivyo. Sasa kwa kuona hivi nikasema sasa mtu mwenyewe sijamlizia mwenyewe moyoni mwangu hata simpendi. Nikafanyaje? Nikamwambia bwana, nimwambie nini? Nimwambie mahali kubwa ambao atashindwa kuitoa ili aniache. Nikamwambia mahali kubwa sasa, nikamwambia mama, mimi naomba nifanye niolewe kwa milioni 1. Nikamwambia milioni 1, akaniambia he, wewe anafanya na vitendo, umenianzia juu kabisa, yani jaribu kushuka. Nikamwambia mwisho 800,000. Akaniambia nuko bado juu. Nikamwambia una shilingi ngapi? 250,000. Nikamwambia mimi unioe kwa 250,000. Na nikamtolea mfano kabisa, nikamwambia yani mimi kitendo cha kutoka hapa kushuka labda kule chini naweza nikapata hiyo 250,000 nikakuletea na faida, nikakuletea 300,000 ukawa na faida. Akaniambia basi mimi ndo nayo hivyo hivyo, labda tuongee na wazazi wako. Kwa kweli wakaongea na mama, sijui wakaongea na baba, wakakubaliana. Lakini mimi najua nimeolewa kwa 250,000. Na hiyo pesa ndio hiyo siku ya mahali wakaja wakanishikisha pesa mkononi, niliiona. Lakini hiyo pesa yani alileta 100,000 ambao mama akatoa hela zake zingine, akatoa kama 400,000, akatoa akaongeza pale, ikawa 500,000. Kuna kamera, kwa kuwa kamera zinashuti ili zionekane ni hela nyingi, akatoa hela nyingi, lakini alitoa 100,000. Baadaye mama akazichukua zile 400,000 zake kaweka pembeni, 100,000 yangu kaweka pembeni. Haya. Hatimaye ndio hivyo hivyo tukaenda mpaka siku ya ndoa, tukafunga ndoa.
Hebu nikukatishe. Alikuja akatoa mahari, akaja mkafunga ndoa.
Ndio. Ndio.
Wewe ulienda nyumbani kwake ukapaona?
Sikuwahi kwenda nyumbani kwake.
Mlivyofunga ndoa sasa ndo mmemaliza ndoa, sherehe imeisha, mmeagwa, sasa mkaenda honeymoon, si ndio? Baada ya kutoka honeymoon mlienda wapi?
Tukarudi nyumbani.
Nyumbani kwa wazazi wako.
Ndio, tukarudi nyumbani.
Kufanya nini tena, si umeshaolewa?
Yaani tukarudi nyumbani pale, walivyo wameturudisha nyumbani wakajua kwa kuwa mimi simpendi, maana ilikuwa kauli mbinu yangu mimi, yani huyu mwanaume mimi simpendi, kauli mbinu yangu ilikuwa simpendi. Wakajua nikikaa kule naweza nikaondoka muda wowote, unaona?
Huko kwake.
Ehe, naweza nikaondoka muda wowote. Kwa hiyo ni wanishusha hapa nyumbani ili nikae nyumbani nipate mimba. Nikishapata mimba, wanajua nikipata mimba hamna atakayenipenda, hamna atakayenisaidia, hamna atakayenifanya chochote, watasema hapa katulia kwa kuwa kapata mimba. Ndio tutakuwa tunamwacha huru. Hatimaye tumekaa humo ndani kwetu, nikawa nafungiwa mlango.
Ndani ni nyumbani kwenu, kwa hiyo mlipewa chumba.
Ehe, chumba yani hicho chumba alikuwa anakaa mama yangu na baba yangu, wakatoka.
Kwa hiyo walitoka kwenye chumba chao wakakuachia wewe.
Ehe, wakaniachia na mume wangu.
Uishi wewe na mme wako. Lakini dada yangu ni vitu gani hivi? Ehe.
Aya, sasa huyo mume wangu alikuwa akitaka kutoka hivi anaenda mjini, anasema ngoja nishuke hapo chini. Anachukua kufuli na ufunguo anabana. Akishanibania mimi mule ndani, nakuwa nimekaa ndani. Labda nikitaka maji ya kunywa nafungua dirisha namwambia dada naomba nisaidie maji. Nitapewa maji pale nitakunywa. Wakisema chakula wananipea pale pale dirishani, lakini kuna bafu humo naoga nafanya kila kitu humo. Haya, mwisho wa siku nikamfuata baba chumbani nikamwambia ila baba mimi kusema kweli mimi mume wangu hayumo ndani ya moyo wangu. Akaniambia wewe jipe wiki moja, hiyo wiki moja kaa naye karibu, atakuwa tu ndani ya. Sasa mimi kila ninapo nikikaa, yani kila ninapozidi kukaa na nikifanya naye lile tendo la ndoa, kwa kweli nakuwa naumia. Nakuwa naumia kabisa, nakuwa naumia chini ya tumbo, nakuwa naumia. Na pale ninapokuwa namwambia naumia, mume wangu naumia tumbo linaniuma, ananiambia ah bwana wewe vumilia, tushazoea wenyewe wasanii ndo kazi yenu hiyo, wewe vumilia tu. Nikamwambia ila mimi nakuwa nafanyaje, nakuwa naumia, yani nakuwa naumia mpaka Yaani nikishamaliza hivi paka nasema ngoja nikajaribu hata kunywa maji. Yaani kila siku nakaga maji pale pembeni, nasema ngoja nikajaribu hata kunywa maji, yaani nakuwa naumia hadi nashindwa hadi kutembea, namwambia mume wangu naumia, ananiambia wewe vumilia tu, ndoa sasa ni jinsi mlivyo hivyo hivyo.
Pole.
Hiyo siku sasa tumekaa ndani. Nimekaa ndani na nani? Tulikuwa tumekaa kwa nje hapo. Hiyo siku Mungu alivyo mkubwa akanifungulia nikakaa pale kwa nje. Lakini kila ninapokuwa nimekaa nje wananiambiaje? Unaona mara huyu anaingia chooni anamtumia mwenzie message, mchunge, mchunge huyo Ashura asije akafanya asije akaondoka. Hiyo siku tumekaa pale nje na huyo ndugu yangu ananiambia, kwa hiyo utafanyaje sasa? Nikamwambia mimi nitakalo kuwa naliwe. Nimevaa hivi hivi nguo. Akaniambiaje? Sasa shoga yangu, naomba unipe glasi, boxi, hata na nanili na sahani. Sasa mimi sina mavyombo pale, sijaanza kuyatumia hata. Nikatoa glasi, nikampa boxi mbili, nikampa na bakuli. Kitendo cha kumpa kile akaniambia, je, shoga yangu hii sema sasa hivi usiku na unavyofungiwa fungiwa hivi ndani ungenisindikiza ukapajua kwangu. Nikamwambia shoga yangu hii mimi siwezi kutoka humu ndani, si unajua maisha yenyewe ninayokaa. Akasema ila kweli. Nikaingia ndani. Nilivyoingia nikamkuta yule mwanaume kakaa kitandani anatuona, alikuwa anatuona wa nje. Haya. Nilivyoingia ndani nikalala pale kitandani. Nilipofika kitandani akaitwa Jamali, akatoka nje. Alipotoka nje akarudi akaanza, aha, ndo tabia yako, nataka kuondoka. Nikamwambia mimi nataka kuondoka niende wapi? Wakati nimeshasema nitajaribu kukuvumilia, nitajaribu kukaa na wewe, ni uforce moyo wangu, nitajaribu. Unataka kuondoka, nasikia unataka kuondoka. Akavuta waya wa kebo. Akaniambia haya, vua hizo nguo nilikuwa nimevaa hivi hivi na gagulo ili jeusi. Vua, nikavua ili gagulo, nikatoa, nikatoa na mtandio, nikabaki hivi hivi. Akaanza sasa kunipiga. Ananipiga na nitukana. Nikawa najaribu hata kumuita mama anisaidie hata anipe msaada. Mama alichofanya akafunga madirisha yote, kaongeza sauti. Sauti ya redio kaiongeza mpaka mwisho, ilikuwa ni taarabu, kafungua mpaka mwisho afu kanifungia mama yangu mzazi.
Ni mamako mzazi.
Yaani ukimwona unaweza kusema huyu na huyu ni mtu na dada yake. Laiti angekuwa tufanana naye nisingesema ni mamangu mzazi, lakini tunafanana copyright, ni mamangu mzazi kabisa. Aya, akanifungia mlango, akanifungia kwa nje. Na huyu kwa ndani mwanaume naye akafunga. Sasa nikaanza kupigwa mule ndani, najaribu namuomba mume wangu, basi mume wangu nisamee, mimi nimeshajaribu kuforce moyo wangu kukaa na wewe, lakini naona kama ndoa yangu inanishinda kwa kweli. Aya, hatimaye akaja kuna rafiki yake mama mwingine, alivyokuja akaniambiaje, akajaribu kupita kule dirishani, anamwambia Jamali, basi muache nisikilize, mimi nataka nikwambie kitu nisikilize. Ndio kufunguliwa mlango kuingia ndani pale, akanitetea akaniambia, haya nenda kaoge, ukimaliza kuoga mtengee mume wako chakula hapo ale, tandika kitanda muingie mlale, mkishamaliza kula. Nikamwambia haya. Kitendo cha kutoka yeye huyo mwanamke, mimi nikaingia kuoga. Nikavua nguo zote, niko bafuni naoga, nikajimwagia kopo la kwanza, akanifuata tena na ile waya wake, akaanza kwa unataka uende wapi? Unataka uende kwa hao mabwana zako? Nikamwambia mimi mabwana zangu, ningekuwa na hao mabwana mimi nisingekaa na wewe mpaka sasa hivi humu ndani. Akaniambia wewe unataka kwenda kwa hao mabwana. Sasa nakupiga hivi hivi jinsi ulivyo na unaondoka hivi hivi kwenda kwa hao mabwana zako hivi hivi. Akanipiga kule, akanitoa mpaka kule huko kuna hicho chumba. Akanitoa bafuni akaniingiza kuna hicho chumba. Akaanza kuniambia na nakupiga tena kufungua, akafungua mlango. Sasa kule kuna kaka zangu, kwa jinsi nilivyokuwa mtupu, yani sikuweza, akawa ananiambia nitoke hivyo hivyo mtupu, nitoke hivyo hivyo niende mpaka nako nitakapoenda. Nikamwambia lakini sasa mume wangu, na nilikuwa namuita tu vizuri, japokuwa nilikuwa simpendi, nilikuwa namuita mume wangu, nilikuwa simpendi ndio, lakini nilikuwa namuita mume wangu. Nikamwambia sasa mume wangu unavyonitoa hivi mimi hivi nje kuna kaka zangu, kuna mama zangu, kuna dada zangu kule, mimi kweli unanitoa hivi? Nikamwambia, akaniambia sasa utajijua, nakwambia utoke humu ndani, mimi siwezi kukaa na wewe. Nikamwambia sawa, lakini mimi mwenyewe siwezi kukaa na wewe.
Hebu nyosha mikono. Eh?
Yaani afadhali sasa hivi ameisha kwa kweli, yaani afadhali sasa hivi ameisha. Yaani huu mote.
Mwili mzima uko hivyo.
Haya.
Mamako alikuwa hasikii kipigo.
Mamangu anasikia, akaenda sebuleni akaongeza na sauti ili hata majirani nje wasisikie. Akaenda akaongeza sauti kabisa mpaka mwisho, afu akafunga madirisha yote, akafunga na vioo vyote akavifunga. Akakaa sebuleni sasa akawa anasikiliza. Haya. Nilipotoka nikatoka sasa hapo, tukawa tumeshamaliza kupigana.
Dada, umesema ndoa yako ina muda gani?
Ndoa yangu tarehe 14 nimefikisha mwezi mmoja. Kwa hiyo na mwezi mmoja na siku. Nataka twende kwa dada yangu, nikamwambia haya twende. Sasa kwa kuwa mimi mwenyewe najua ndani ya nafsi yangu nataka nifanye nini, najua kwa sababu ndoa yangu mimi yani kwa kweli yani bora ivunjike tu. Siwezi kukaa na ndoa mimi kila siku nakuwa na mabaka mabaka kama nyoka, siwezi. Akaniambia twende kwa dada yangu, nikamwambia twende, tukapanda hadi hapo juu kwa dada yake tukafika.
Ulivyoenda kwa dadake ulikuwa wewe na mume wako wa ndoa na yeye.
Tulikuwa mimi na mume wangu, yeye tulimwacha akaondoka kaenda na safari zake.
Kwa hiyo aliyekuambia twende kwa dadangu ni nani?
Mume wangu wa ndoa.
Ehe.
Mara ya kwanza nikasemaje ngoja niende chooni. Nikatoka nikazunguka huko nyuma, huyo dada akanipa kopo. Sasa ninavyosema ngoja niende chooni, huyu mwenzangu huko anabaki bila amani, anajua huyu muda wote anaweza kanikimbia. Sema ngoja niende chooni, nikazunguka nikaangalia, nikasema sijui niende bora ngoja nirudi tu nikae. Nakaa nawaza namfikiria maneno aliyoniambia Dr. Msigwa, nikae sijui Jumapili nirudi. Nikarudi sebuleni nikakaa, hatimaye usingizi ukaanza kunipitia. Nikamwambia wifi mimi na usingizi. Akaniambia ingia chumba cha kwanza hichi ulale. Nikaingia chumba cha kwanza, kila nikijaribu kukaa usingizi hauji. Ananiambia nafsi yangu yani haipo. Ananiambia fanya chochote, maana ndio chance nilopata mimi ya kutoka. Lakini nyumbani nafungiwa na kufuli, yani siwezi kutoka, hata kitendo cha kusema mimi nipite dirishani siwezi. Kitendo cha huyo mdada kuja kumuita huyu wifi, wakaingia naye chumbani, mimi ndipo nikapita nikafanya nikaondoka. Nikaondoka.
Yes, hiyo mume wako alikuwa.
Yuko sebuleni na shemeji yake mwingine ambaye ndio mume wa dada yake.
Kwa hiyo ulitokea kule kwenye chumba ulichoambiwa ukalale, ukatokea mlango gani?
Nikatokea mlango wa huku nyuma, sikupitia mbele, nikatokea mlango wa nyuma, nikatoka nikaondoka moja kwa moja, nikafika kwa rafiki yangu.
Ehe.
Rafiki yangu hata sikumueleza, akaniona tu makovu, akaniambia hey, ndio huko hivi, hem twende kwa mwenyekiti. Akanipeleka kwa mwenyekiti. Nilipofika akaniambiaje, twende nikufanyaje, nikupeleke kuna jinsia, sijui darasa la jinsia.
Dawati.
Nikaambia sawa twende unipeleke, lakini wale ni nani? Ni wazazi wangu, siwezi nikasema niwachukulie mimi hatua, siwezi. Na hata kama nikiwachukulia matatizo yapo yatanipata, siwezi kuwachukulia wazazi wangu hatua mimi hatua yoyote, kwa kuwa ni wazazi wangu.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Ashura Hussein.
Hello?
Halo, habari? Halo. Habari ya saa hizi Mr. Hussein?
Na salama tu, habari yako?
Salama, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amina, mimi ninaitwa Joyce.
Ndio.
Mtoto wako anaitwa Ashura, unamfahamu nani?
Namfahamu.
Ni mwanao. Yuko wapi?
Huyu mtoto katoroka tangia jana.
Kwa nini ametoroka?
Eh?
Kwa nini ametoroka?
Kwa kweli sijui kwa sababu gani.
Ndiyo.
Huyu kuna sehemu moja alikuwa ameenda na mume wake,
Mhm.
baada ya kufika huko, yaani mazingira aliyotoroka sifahamu ni mazingira yapi. Mimi nitoa taarifa tu ametoroka.
Ndiyo.
Ndio.
Na ulikuwa unaishi naye nyumbani kwako?
Una
Mtoto wako ulikuwa unaishi naye nyumbani?
alikuwa ameolewa akaondoka,
Mm.
lakini baadaye kuna matatizo yalitokea tokea, ikabidi mume wake niwalete hapa nyumbani kwangu.
Mhm. Kwa hiyo walikuwa wanaishi nyumbani kwako.
Walikuwa wanaishi kwangu.
Ni matatizo gani yalitokea?
Yaani matatizo yaliyotokea ni kwamba huyo binti
Ndiyo.
ni yaani ni mlolongo mrefu,
Mm.
yaani sijui labda kama sijafahamu Joyce yuko sehemu gani.
Hapa ni dawati la jinsia na watoto. Binti huyu lakini anaonekana ana makovu mwili mzima. Alipotoroka nyumbani alikuwa na haya makovu au ya makovu ameyapatia barabarani baada ya kutoroka?
Kwa kweli mimi hata ukimuuliza mi kwanza nilikuwa sipo, nilikuwa safari.
Ndiyo. Ndiyo.
Nilipotoka safari, hata salamu yake sijaitaka, hata kuongea naye wala sijaongea naye.
Mm. Kwa nini?
Kwa hiyo
Ndiyo.
Mimi hata nikawa sina mawasiliano naye kwa kweli. Basi mimi nikamwambia bwana, kama umepata mchumba basi mlete.
Mm. Mhm.
Ndivyo wewe nimwambia, kama umepata mchumba mlete. Akaniambia baba, mimi mchumba sina. Sasa una mchumba, mbona ueleweki?
Mm.
Mara anatoka anakwenda sijui kwenye vikundi vya sanaa, sijui vikundi vya sanaa wapi.
Mm.
Basi ndio bahati nzuri akawa amepatikana mchumba.
Ambaye mwenyewe alimleta sasa.
Hapana, yeye aliniambia chumba ana, lakini kurudi anarudi muda wowote anaotaka, anatoka mara sijui yuko kwenye maagizo, sijui miigizo, sijui yuko wapi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa akawa amekuja na mchumba wa kijana, mimi nilimwita nikamueleza, aliletwa na mtu.
Mm. Mchumba alikuja mwenyewe. Mm.
Nikamwita nikamuuliza, mama, unasemaje huyu amekuja?
Mm.
Yeye mwenyewe akakiri akasema, baba, wala haina shida.
Mm.
Nikamwambia basi bora uolewe. Kwa hiyo tukaanza prosesi zote za harusi,
Mhm. Mm.
mpaka tulifanya ni sherehe kubwa tu.
Mm.
Lakini sasa baada ya kutoka nyumbani hapa akaenda kwa mume wake.
Mm.
Mume wake siku moja nikaanza kusikia sikia maneno, lakini siku moja akataka kukimbia mume wake, ina maana akakuta anataka kuruka fence, akawa amemkamata, akapiga simu nyumbani hapa.
Mm. Mm.
Ina maana sisi tuliondoka saa 4 usiku hapa nyumbani
Kwenda wapi?
kwenda huko alikokuwa anaishi.
Mm.
Mimi nikasema basi sio shida, huyu mtu ngoja tuondoke naye mpaka nyumbani kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Asubuhi nikawa nimemwambia yule mume wake, nikamwambia bwana njoo nyumbani.
Mm.
Akawa amekuja. Alipofika nikamuuliza bwana, mazingira anayoona mimi naona nyie mwamie hapa nyumbani.
Mm.
Nikamwambia kwa sababu chumba changu ni kikubwa, nyie mtakaa humu nyumbani kwangu kwa sababu chumba kina kila kitu, kina choo, kina kila kitu.
Mm.
Nyie mwishi wapi? Mwishi kwenye chumba changu. Basi tukawa tumepata mwafaka, tukakaa.
Hawa watoto wamefunga ndoa lini?
Wame
Ndoa yao wamefunga lini?
ndoa yao ilikuwa nafikiri mwezi wa 5.
Mwezi mmoja peke yake ameshapigwa kipigo kama hiki ambacho alichonacho. Baada ya mwaka si atamkata kichwa jamani.
Sasa ngoja niulize kitu kimoja,
Ndiyo.
labda kupigwa amepigwa na nani alivyokuambia yeye?
Amepigwa na mme huyo, mme wake ambaye ndo amemuoa huu mwezi mmoja uliopita.
Hapana, sio kweli. Kwa sababu gani nakwambia sio kweli?
Mm.
Yaani chumba hata ukija mazingira ya nyumbani kwangu, umeshafahamu?
Kwa hiyo unataka kuniambia nikienda pale hata nikitafuta majirani hawajui kabisa kama mtoto amepigiwa pale?
Mimi sijui, lakini hilo alipo. Kwa sababu gani nakwambia?
Kwa sababu tumeshafanya uchunguzi.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja dada yangu.
Ndiyo, ndiyo.
Angesema mama yake
Mm.
ningeweza kusema ni sawa. Unaona? Huyo mtoto mimi namfahamu vizuri sana, anaweza akajenga kitu. Mimi namuona makovu yake kwa kweli, nisichukulie labda kwamba nimemuona makovu, labda sasa hapa nikikata simu kuongea na wewe nimuone mama yake.
Yaani nakuomba au kama vipi unipe namba ya simu ya mama.
Yuko karibu hapa na yeye, mimi niko nyumbani leo.
Naweza kuongea naye?
Haya, huyu hapa.
Naona
Halo, habari Mama Shura?
nzuri,
Ah, pole, pole na heka heka za duniani.
pia poa.
Hebu nikuulize Mama Ashura, we ni mama jamani, unazaa kwa uchungu kabisa. Kwani unamwozesha mwanao ndani ya mwezi mmoja anapigwa kiasi hiki?
Ndani moja ndani.
Ya mwezi mmoja mtoto anapigwa hivi kama mnyama, mwili wote, mgongo, miguu, mikono imejaa alama.
Ndugu yangu, nadhani nafanya mzazi,
Mm.
nadhani unayajua mambo ya hao watoto wa sasa hivi walivyo,
Mm.
nadhani unaelewa kabisa yani,
Mm.
ukiwa kama mzazi na kuna muda unaweza ukafikia mpaka ukasema unanyosha mikono juu.
Mm. Mm. Sasa Mama Ashura,
Ndio,
unajua hakuna hata mtoto akinyea mkono huwezi kuukata, eh?
ndio najua.
Alafu pia wewe ni mama na mtoto wako ameolewa mwezi mmoja tu, Mara ameshataka kutoroka, ameshataka kukimbia mume. Ulijaribu kukaa naye kumdodosa ukajua tatizo liko wapi, kwa nini anamkimbia huyu mwanaume?
Yaani nimeshakaa naye nikamdodosa na akaniambia,
Alikwambia shida ni nini?
anakwambia anajisikia tu ni kila mtuma tu kwenye kukimbia. Ndicho anachong'ang'ania, anasema mimi nisaidie, najisikia tu kukimbia tu mimi. Sasa ndio hapo katika kumsaidia unabidi umfungie kusudi muhangaike na kumsaidia. Ukimwachia nafasi ya kusema sasa tumsaidie hapo tufanikishe hili, anapita na wachomoka doka kabisa, anakuwa amekimbia.
Ametoroka wakati anatoka kwa Msigwa. Na hapa tumejaribu kufanya, yani tumeshafanya uchunguzi mwingi mpaka tumerudi kwenu sasa.
Ndio.
Na inaonekana huyu binti amepigiwa humo humo ndani kwako. Na aliyempiga ni mme wake, na majirani zenu wanakiri hili kwamba binti amepigiwa mule na tangia ameolewa na ana ndoa yake na mwezi mmoja, na binti mwenyewe anakiri, anasema kweli ndoa ina mwezi mmoja, na pia hajui hata huyo mwanaume anafanya kazi gani. Na kingine kibaya anasema yani yeye na mwanaume kwenye tendo la ndoa anaumia kiasi kwamba analia usiku mzima. We kama mama hujui?
Analia.
Analia, anakuwa analia kwa sababu anaumia sana. Sasa we kama mama nashangaa kwa nini hujui?
Sasa yeye kama yeye yote ananiambia, mbona hajawahi kuniambia hayo?
Yawezekana anakuogopa pia.
Sababu kama angekuwa kuniogopa asingeniambia hayo mengine yote.
Ananiambia mimi ni msanii.
Mtoto anasema alikwambia.
Kwa sababu yote hapana, nakataa. Kwa sababu kama angeniambia, sikia, kama angeniambia sana masomo yake.
Ashura. Ashura. Hebu ngoja mama Ashura, mama Ashura. Ashura yuko hapa, unajua alikuwa anaenda kunywa sumu. Kwa hiyo tumempatia kwenye mazingira ya kitatanishi sana. Kwa hiyo hivi unavyoongea anakusikia. Anasema jamani, nilimwambia mama. Ashura, ulimwambia mama?
Nilimwambia yeye, lakini akawa anasema hayo ni maujinga yenu tu, mambo ya sanaa. Kwa hiyo kila kitu nakuwa natuigizia sio muda. Nilimwambia mama, lakini hakutaka kuitilia maanani.
Mama, una mtoto mzuri wewe. Mrembo mama. Ndoa ya mwezi mmoja alafu inamfanya hivi, sijui kama ni sawa mama. Hata kama sijui, lakini kwa sababu ninayeongea naye ni mama wa binti, sio mama wa kijana. Na sisi wamama ambao tumezaa mabinti tunawaonea sana huruma mabinti zetu. Hata kama binti ana makosa, kumwozesha na kupata hii adhabu aliyoipata, umemfunua mwanao mgongoni, miguuni, mapajani, mikono imejaa damu. Hello? Hello? Wamekata simu. Ashura, mbona babako anakushutumu anasema wewe ni mtoto mbaya?
Na babangu yani hakai na mimi sana, ndo maana yani yeye niye baba huwa anasafiri, akishasafiri akishaenda huko. Kwa hiyo ni vigumu sana kukaa na mimi karibu, ni vigumu sana kunielewa. Hata nitakachomwambia anakuwa yaani mimi nitakachomwambia baba, yeye akimwambia mama, mama anasema ah, huyu ndo jinsi alivyo. Kwanza usanii ni umalaya, jinsi ndo alivyo hivyo.
Okay, tumekusikiliza Ashura. Sisi kama Nitetee tutaendelea kufuatilia tatizo lako. Tutaendelea kufuatilia ni wapi pa kukusaidia. Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, hili limekuja kwetu na tumejaribu kwa uwezo wetu. Tumeongea na mzazi, umesikia mzazi wa mwanaume amesemaje, umemsikia mzazi wa upande ambaye ndio mama alichosema. Lakini nina imani kama umeangalia kuanzia mwanzo mpaka tunapomalizia, kuna kitu utakuwa umejifunza. Mtazamaji, nina imani kuna vyombo vingine vya habari, lakini kuna viongozi, kuna wanasheria ambao wanaijua sheria vizuri. Kama kuna mwanasheria ambaye anaweza akajitolea kulifanyia kazi hili, tutashukuru. Sisi kama Nitete Foundation tunapenda kushirikiana na watu wengine kufanya kazi za jamii. Nimshukuru dada yangu Lucy Nyahusi Munema ambaye yeye ndiye amempokea Ashura, lakini ameongozana na Rahma Ibrahim Kufika na mtoto huyu ofisini kwetu. Ni msichana ambaye tayari ana zaidi ya miaka 18, kwa hiyo anajitambua. Kama kuna wanaohitaji wasanii anaweza akamwendeleza ili afike kwenye malengo yake. Ulikuwa nami mwandaaji na msimulizi wako Flora Lauwo, tukutane wiki ijayo.